Wananchi, limetamatika mbungi dhidi ya Mwarabu na magoli 4 yanafanya tuna qualify kwenye hatua ya robo finali. Mimi ni Alwatan Abdulaziz na hawa ni wachezaji ambao wanaanza kutoka katika uwanja na kurejea hapa. Tupate maneno mawili matatu kutoka kwa wachezaji wetu kidogo kidogo. Max Nzengeli, aongea na wananchi kwanza. Mambo vipi?
Poa kaka.
Fresh.
Fresh.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Pole na maumivu.
Asante kaka.
Tumequalify robo finali, Max.
Tunashukuru Mungu tu.
Tunashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu. Hamna kitu cha kusema. Tunashukuru tu Mungu.
Mchezo ulikuwaje leo? Watu ulitegemea tungefunga magoli 4 na kwa mpira mzuri kama huu?
Hamna mtu anajua tumefunga goli hii. Hii ni Mungu tu.
Ni Mungu amefanya.
Ni Mungu tu kaka.
Unawaambia nini mashabiki kwa kuja?
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Tutaenda Egypt. Tutaangalia Mungu anafanya vitu naendelea vizuri.
Tufanya vizuri.
Tumesha qualify, ni kitu muhimu sana.
Kila laheri.
Asante.
Asante sana mwananchi, na huyu hapa ni Mudathiri ametufungulia ukurasa wa mabao leo. Anko. Anko.
Sisi yangu ni mtambo wa mabao.
Mtambo mabao. Nisikuite Mudathiri, nikuite?
Huyo huyo. Ni mtambo wa mabao.
Hongera sana.
Asante sana.
Kipi ni siri ya Muda kufanya vizuri consistency? Tumezungumza michezo iliyopita umefunga na leo umetufungulia ukurasa mabao.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba nitaibia watu siri kwamba hawaelewi mimi ninachezaje. Mimi sichezi midfield sasa hivi, nacheza winga.
Unacheza winga.
Winga.
Winga isiyoeleweka.
Winga ambayo sioeleweka kwa sababu timu yetu kuna mawinga ambao wanacheza midfield, kwa hiyo hawakai sehemu yao. Kwa hiyo mimi natakiwa nitoke nde nje nirudi ndani.
Unafunika mashimo.
Kwa hiyo lazima uchanganyikiwe. Wala.
Kila la heri. Anko, unawaambia nini wananchi kwa kuja?
Kwanza nawashukuru sana, asante sana kwa support yao, na pia tunaenda zetu kumaliza mchezo. Al Ahly naenda kutembea kwa Al Ahly.
Mwarabu unamwambia nini leo Mwarabu baada ya kumkanda goli 4?
Awe pole sana. Kalitukanda kule tatu tukaonekana wapwela pwela.
Tukaonekana hatujui sisi.
Hatujui kumbe zamu yetu.
Tumelipiza kisasi na tumeongeza.
Alkisasul haqi si Waislamu nasema.
Ndio. Kila la heri.
Masha.
Asante sana. Hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanarudi, na hapa nataka kuzungumza na hongera sana anko. Anko Msitu.
Oya oya.
Msitu njoo tuongee kwanza. Msheri.
Moja oya.
Hongera sana wanangu.
Shukrani sana mwanangu.
Mlitegemea hiki kilichotokea?
Ongea na kapteni, ongea na kapteni.
Kapteni vipi?
Sisi kwa 100% tulitegemea kwa sababu sana sana.
Tulitegemea magoli mengi leo. Kwa maana ya maandalizi mliofanya.
Ya maandalizi yalikuwa mazuri sana na tulikitegemea hiki na kama tungekuwa makini ilikuwa zaidi ya 4 leo.
Ilikuwa zaidi ya 4.
Ya.
Mchezo ulikuwaje? Kipindi cha kwanza tumeshuhudia goli moja, lakini kipindi cha pili mlikuja tofauti kabisa.
Mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa tight kwa sababu walikuja kwa ajili ya kuanza kujilinda katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili watu shambulie kwa kushtukiza, lakini vizuri kwamba mwalimu aliliona hilo na hata tulipoingia vyumbani akasema kwamba goli moja halitoshi, lazima tupate kipindi cha pili kwanza tuwaforce tuweze kupata magoli mengine ili kuweza kuwa na confidence ya mchezo.
Tumequalify robo finali.
Ya, najua.
Unalijua hilo?
Kwanza najua leo najua nimepiga kamanda acha wewe.
Vipi mwanangu? Vipi? Kamanda, kamanda.
Kwanza leo ukitaka ujue goli zilikuwa nyingi. Nimeipiga Kipacome alafu nikapiga yule
Kumbe una Kipacome, unajua wananchi hawajaona vizuri.
unaona? Haya, hiki hapa, hiki hapa. Alafu kuna yule
Master Key.
Kipa kome kipa.
Kipacome.
mchezaji wa Ivory Coast juzi kafanya sana balaa yule. Kwa hiyo nimechanganya. Yaani jana kati na kinyozi namuonyesha, nikamwambia nataka style hii kwa sababu kesho naenda kufanya balaa na kesho tunafuzu tunaenda robo finali. Yeah.
Mwarabu unamwambia nini? Unajua mtu ukimkanda kama hivi lazima umpe neno pia. Mpe neno Mwarabu baada ya kumkanda goli 4.
Kikubwa sisi tunasema tunashukuru kwa sababu tulipambana, lakini tunawapa pole wakajiandae kwa ajili ya msimu uliopita, japokuwa ni timu nzuri na timu msimu nimesema msimu uliopita.
Msimu ujao manake.
Msimu ujao. Kwa hiyo wajiandae kwa msimu ujao. Wana timu bora, lakini sisi tulijipanga vizuri ndio tumeweza kupata magoli mengi.
Wananchi hawajatuangusha Jobo, hawajatuangusha wananchi, mmewaita wamekuja.
Bwana wananchi.
History is here, history is here. Captain History.
Bwana wananchi wamefanya balaa. Wananchi.
Umemwona mtoto mtundu?
Hongera kaka.
Hongera sana. Hongera sana. Yes.
Bwana wananchi wamefanya balaa bwana.
Wananchi ulikuwa unawaambia?
Wananchi kama unaona kwa shangwe kutoka dakika kwanza mpaka dakika mwisho. Wao wanashangilia tu timu yao, wao wanashangilia tu.
Kila la heri. Ngoja tuongee na mwenye siku Pacome.
Yeah.
Félicitations mon ami.
Merci, merci beaucoup.
Comment allez-vous?
Ouais, ça va bien, ça va bien. Après une belle victoire à domicile, ça, je pense que ça va très bien.
Comment expliquez-vous le match, Pacome?
Bon, nous avons eu une belle équipe de Belouizdad. C'était pas facile au début, mais avec le temps, on a essayé de pousser, pousser. Et quand le premier but est venu, on a commencé à se lâcher. Et ensuite, on a eu la victoire.
Wananchi, what's your word to wananchi?
On a dit félicitations, merci.
Tomorrow morning, I'm going to be like you.
Ok, président.
Wananchi.
On a dit
Pacome sasa. Pacome. Pacome, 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 Zouzoua, Pacome, Zouzoua, Pacome, félicitations mon ami.
Kome, Pacome, Zouzoua, Pacome, Zouzoua,
Na hivyo ndivyo ambavyo Profesa Pacome Zouzoua akimaliza kwa kuimba wimbo wa Pacome Zouzoua ulioimbwa na msanii wetu Mbogo MC. Mimi sina lingine la ziada. Habari kede kede kutoka hapa Young Africans, Yanga TV zinakuja. Kikubwa alichokizungumza Pacome ni kufurahi kwa kile ambacho kimetokea. Mchezo ulikuwa mzuri, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho kimetokea siku ya leo, lakini anawashukuru sana mashabiki wa Young Africans mara baada ya kufika na kutoa support ya 100%. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Chao chao, kwa heri.